Atumii chumvi, atumii mafuta, wala kukuombea kutozi hela. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Akisema pokea, sema napokea. Kabla mchungaji Robert hajaja mahali hapa, ninamkaribisha mchungaji mwenyeji wa hapa Nyakibimbili, na yeye atanisaidia kumleta baba askofu.
Makofi.
Makofi.
Bado, bado, bado.
Makofi. Hey.
Wewe ambaye upige makofi, wewe ndio mchawi leo. Bado, yeah, bado. Oh, hallelujah. Hey, wewe uko nyuma uko bado, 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 bado. Unataka kumuona mchungaji Robert, unapiga makofi ya uhakika. Simshangilie Bwana, punga mkono wako. Punga, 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 punga. Oh, hallelujah. Hallelujah. Majina yangu naitwa mchungaji mwenyeji kwa maana ya mchungaji Josia Ephraim Shonera. Nina mwaka mmoja sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe leo tunaye mtumwa wa Mungu wa ukweli. Sema mtumwa wa Mungu wa ukweli. Robert OG. OG unaifahamu wewe? Original. Amen. Hallelujah. Mara nyingi watu wanasema tumeitiwa marobert, wengine wanapanda magaberi, wengine mabaiskeli. Nimeambiwa taarifa nyingi juu ya Robert. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo anapanda mwenyewe Robert OG. Sema OG. Piga kelele wakati mtumwa wa Mungu anakuja. Hallelujah. Baba, nikukaribishe maeneo utakayokuwa upande ngazi hizi za Kanani Bible Church Nyakibimbili. Yesu. Yeah. Oh, hallelujah. Asante Bwana.
Katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele. Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Wangapi wameshasikia sauti kwa radio? Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Hebu punga mkono wako juu namna hii, sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Endelea kusema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Katika jina la Yesu. Amen. Tuko tayari kupokea? Nimekanyaga Nyakibimbili. Na wachawi wapone bure bila gharama. Umekuwa ulali usiku, mandoto machafu, kazi zako haziendi, zimefungwa, biashara zako ufanya hamna kitu. Wachawi ndio wanaotutesa katikati yetu. Na leo hapa kama wachawi mje mbele ni waombee wenyewe. Ili moto wa Bwana usije ukawaunguza. Mizigo ya uchawi imekuchosha, unataka kuiacha, njoo mbele. Nao watu hapa wameshanipa taarifa kwamba baba, tunaomba leo tuachane na uchawi kabisa. No, no, no.
Ndota nenjoka.
Rutanenjoka, no roga, no tunta.
Mm. Mm.
No,
Nindota ningenda ndara nindima nibantwara
No parara. No, no tunta. Tutuga ogamba mazima no tunta.
tinkumanya Tinkutunta nti nindota
No, no girota, no nikosi, no rota no arara.
nindima nibantwara kulima nindara nindima nkakoma shabunkaga
Oramanya utambe ya nyenda kushabire.
Ondebe nokurokoka re.
Aya guma wao. Iwe nolie nyama z'abantu.
Eka betimbiri. Nyanka nkarwara rulinya wanjabira basi.
Okabirekera.
Ebyo tibyange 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 tibyange.
Okabirekera.
Ebyo tibyange.
Ah, ukambire.
Ebyo tibyange nkandwaira maguru nganshenya ngo gandesire ukanshabira ke bitembe.
Okabirekera. Okabirekera. Ndiyo, okabirekera.
Najana jimukana.
Okabirekera.
Wansha biya.
Ukairogu yambeya. Aya jamani, nyinyi kakaeni hapo hapo kwanza nitawaombea. Na wale wote ambao mnafanya kazi za uchawi hizo, mnaota, mnakimbizwa, mnapaa juu, akanya ni kwaka. Step forward. Kokote uliko chukua hatua.
Wakati tunaimba huu wimbo naombea wengine, na wewe jongea jongea uje mbele hapa. Tukuondolee mizigo hiyo, upone kwa jina la, upone kwa jina la Yesu. Sasa hivi unapona, unaondolewa mizigo hiyo yako yote. Piga hatua, chukua ujasiri, usitazame watu. Chukua ujasiri, usitazame watu. Wewe piga hatua uje mbele. Chukua hatua uje mbele, chukua hatua uje mbele. Kama unashughulika na mambo ya kichawi, unaota, unaoteshwa, unavuruka juu, chukua hatua uje mbele. Chukua hatua uje mbele. Chukua hatua uje mbele. Wao wanaoroga waje moja kwa moja madhabahuni. Waje moja kwa moja madhabahuni. Mnaroga, mnakula nyama za watu, mnatunto mkiro. Chukua hatua uje mbele. Kuondolee mizigo, chukua hatua ya ujasiri. Fanya ujasiri uje mbele kwa maombi hapa. Fanya ujasiri uje mbele kwa maombi hapa. Kama hata watoto wanatumikishwa na kazi hizi, hata kama ni watoto. Leo watoto ni wachawi, watu wazima ni wachawi, wenye kazi na wasio na kazi, karibu wote shetani anawatumikisha. Piga hatua, piga hatua, piga hatua uje mbele. Piga hatua, piga hatua uje mbele. Piga hatua uje mbele. Mwangalie wa njoo mbele, njoo mbele. Piga hatua tukuondolee mizigo hiyo. Piga hatua tukuondolee mizigo hiyo. Piga hatua tukuondolee mizigo hiyo. Hebu tuwe na checkpoint hapo tuone. Ntwenda abali kutunto mukiro abali kuarara. Ntwenda bali kutunto mukiro bali kuarara baijare. Mje wenyewe ni waombee, mje wenyewe, piga hatua, piga hatua, njoo. Njoo uombewe, njoo utoke kwenye matatizo hayo ya mizigo. Uchawi mpaka lini? Piga hatua, piga hatua, uchawi mpaka lini? Piga hatua, uchawi mpaka lini? Piga hatua, piga hatua uje huku. Toka kwenye mizigo hiyo, piga hatua uje mbele hapa. Piga hatua uje mbele hapa. Fanya ujasiri uje, piga hatua kutoka kule uliko. Njoo mbele. Hizo kamba zote mziondoe. Kamba zote mziondoe. Piga kamba zote ziondoe. Piga hatua uje mbele. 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 Piga hatua. Sikiliza, kama unapaa, unaruka juu, una utunto mkiro na warara, tafadhali njoo mbele ukutoe kwenye mizigo hiyo. Hata kama ni watoto wadogo, ni hao wote shetani anawatumikisha kwa ajili ya shughuli hizo. Wanajikuta wanafanya uchawi, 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 uchawi. Njoo, ukificha utapata neema, utaendelea kuwa mchawi maisha yako yote. Lakini hutaki hizi kazi, piga hatua. Unajijua, hakuna mtu aje kukwambia, unajijua mwenyewe, unajijua. Piga hatua, nafasi ndio hii, ni nafasi ya rehema, ni nafasi ya pekee ya kuondolewa mizigo hiyo, mkamtumikia. Ukificha haitakusaidia, ukiamua unapata rehema mbele za Bwana na kijiji kitapumzika. Amen. Njoo mbele, piga hatua, bado nafasi ipo. Bado nafasi ipo. Lakini wakati huo huo unajifahamu ni mwenye dhambi, unataka kutubu leo kwa kumaanisha kuacha dhambi kabisa, unataka kumtumikia Mungu, hutaki tena maisha ya dhambi hayo yamekuchosha. Nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha kokote uliko, nyosha mbele za Bwana. Sema maneno haya: Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unipe rehema, sitaki dhambi tena, nataka nikutumikie. Dhambi basi, Yesu niokoe, katika jina la Yesu. Naokoka leo mbele za Yesu, sitaki dhambi tena. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Wakati ninaenda kukuombea sasa, unajifahamu bado mchawi, akanya ni kwaka ijo maisha. Njoo mbele hapa, ninaomba sasa hivi natoa mizigo hiyo. Amen. Narudia tena, wewe unayenisikia kwa YouTube, usihangaike na anointing oil.
Anointing water, matunda, chumvi, sabuni, vitakutesa hivi vitu. Watu wamevitumia vyote havina majibu. Wote mliotumia chumvi na mafuta haya, magonjwa yenu yako pale pale. Kwako unanitazama kwa TV, magonjwa yako yako pale pale. Toka huko. Amua kutafuta kanisa la walokoke waliookoka kweli, na usiende kwa walokoke wanaoweka wigi na mikorogo. Toka huko nako. Tafuteni makanisa ambayo watu wanakaa natural. Amen. Tafuteni makanisa ambayo kuna Wapentekoste waliookoka ambao ni natural, ngozi zao ni natural, nywele zao ni natural, manake ni za asili. Lakini kama watu wameleta vitu ambavyo ni vya ziada, artificial, tuwakimbie kabisa. Kama wachungaji wanashindwa kuhubiri kweli huko nako wenyewe kimbieni. Tafuteni, endelea kutafuta, utapata kanisa la kweli. Amen. Ili mpone, msije mkajikuta na bwana zenu siwe mmeenda motoni. Viwango vya mbinguni ni vigumu, viko juu sana. Nimeenda Amerika mimi, niliambiwa wakati naenda Amerika hapa kwamba oh, Amerika kuna ni pagumu sana. Bishop Robert utaendaje? Nikamwambia Yesu ananitangulia. Nikaenda ubalozini, nikahojiana na wale wazungu, wakaniambia okay, njoo kesho kutwa wewe utapata permit ya kuingia, hakuna shida yote. Nikapewa visa, nikapanda ndege hapa mbili mpaka kufika Chicago. Entry point yangu ilikuwa Chicago. Nimeshuka Chicago, huwezi kuingia. Unapoingia Amerika lazima kuna vitu wanaita entry point. Unaingilia ama New York, ama unaingilia Chicago, ama unaingilia Washington na popote pale. Mimi niliingilia Chicago kwa Obama. Nilipofika kule, unashuka kwa ndege, unakutana na wazungu, unahojiwa. Watu wengi, kila kabila utaikuta kule, Mwafrika, Mwasia, mzungu, wapi wapi, wote wako pale. Uingii, utapita kwenye kamba zao, kwenye makompyuta yao, mwisho utahojiwa. Amerika unafuata nini? Kwa nini nimekuja kusoma? Kwa nini hukusoma huko? Nimekuja kufanya vile. Kwa nini haikuwa? Kwa nini iwe Amerika isiwe Ujerumani? Kuna maswali ya kukuhoji. Hatimaye utahojiwa kwamba sasa nikahojiwa, wewe umekuja, umetoka Tanzania kufika huku kwa ajili ya nini? Kwamba nimekuja kumleta Yesu, kuja kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Mimi sikuja kusoma, sikuja kwa sababu ya ukimbizi, sikuja kwa sababu natafuta matibabu. Nimekuja kumleta Yesu kuhubiri Injili. Sure, nikamwambia yes. Hebu tuambie, utakaa muda gani? Una ndugu huku? Nikamwambia sina ndugu aina yoyote. Wakaangaliana. Utakaa muda gani? Nikamwambia nitakaa miezi miwili. Wakaangaliana tena. Wasema, wanazungumza, kweli miezi miwili umelipa gharama shilingi ngapi? Nikamwambia nimelipa mamilioni na mke wangu ili kufika hapa zaidi ya milioni 4. Sema hela zote hizi unalipa dola 2000 hizi unalipa kwa ajili ya kuja tu kuhubiri miezi miwili. Miezi miwili tu kweli kweli, sio kukata mitano mwaka, miwili tu. Nikamwambia ni miwili tu. Akasema haiwezekani. Wakanipeleka kwa afisa wao. Sema haiwezekani, inawezekana huyu bishop amekuja ametumia jina la bishop, ameoa mke bandia ili apate nafasi ya kuingia Amerika, anatafuta uchumi. Mawazo yao ukienda Amerika unakimbia umaskini wa Afrika, unakwenda kutafuta uchumi wao. Kwa hiyo mara kwa mara mawazo yao ni, kwa hiyo wanazuia sana, viwango ni vikali mno. Mwisho nikaenda kwa mkubwa wao nikajieleza. Vile vile nilivyojieleza nikarudia nikasema tiketi yangu ni hii hapa, inaonyesha tarehe ya kuingia na tarehe ya kutoka, hela imekwisha lipwa tayari. Nitaingia tarehe hii na kutoka tarehe hii. Nikamwambia pia na investment Tanzania. Mimi sio kwamba nimekuja kutafuta uchumi, nina watoto wako vyuo, nina makanisa huko, ni askofu nasimamia makanisa. Nenda kwa YouTube andika Robert TV Tanzania utaona kazi zangu. Wakanipa dakika kama 10 hivi, wakaingia ndani kwenye mavyombo yao wakachunguza. Waliporudi akasema, Bishop Robert, karibu sana Amerika, umebarikiwa, ingia kabisa kaa unayotaka. Lakini nikakaa huko we miezi yote, kona zote, nikitembea majimbo kadha wa kadha, kila mahali unasaini, unagonga unagonga, nikaonekana nimetembea different states. Nikaenda hatimaye nikatoka kwa hiyo hiyo entry point yangu ya Chicago. Na sasa lakini nitaka nikueleze nini, ugumu wa kuingia Amerika ni pagumu sana. Kama Waamerika wana viwango hivyo kwenda kwenye nchi yao ambayo haina chochote cha ziada sana zaidi tu ya uchumi, lakini kulala ni kule kule, Vitanda ni vile vile, usingizi ni ule ule. Anayelala hapa Nyakibimbili na anayelala Amerika sehemu ya New York, wote mnalala sawa sawa tu. Mnapishana masaa tu. Saa hizi wao ni usiku, sisi ni mchana. Wao wanakaribia asubuhi, sisi tunakaribia usiku kwenda kulala, wao kuamka. Lakini maisha ni yale yale. Sikuona cha ziada sana kwamba nimelala orofani, ni pale pale tu. Usingizi ule ule, kutembea kule kule tu. Na hata waliponiambia ukae Amerika tukulipe huku, nilikataa kabisa. Mimi nimetumwa kwa watu wa vijijini kama hapa Nyakibimbili katika jina la Yesu. Sikwenda kutafuta hela. Ningekuwa naenda kutafuta hela, nisingeenda kuhubiri injili ya kweli kama nayohubiri hapa. Ningekuwa mtu wa kutafuta hela, nisingerudi Tanzania, ningekaa huko. Walikuwa tayari kulipa gharama yoyote, lakini mimi siji kutafuta hela ya mtu. Hata nikienda Uingereza, kesho kutwa nitakuwa Ujerumani, naenda kuhubiri neno la kweli. Ninawafundisha kama ninavyokufundisha hapa. Kiwango cha kuingia Amerika ni kigumu, lakini kiwango cha mbinguni ni kigumu zaidi. Hatuwezi kuingia mbinguni na wigi kichwani. Uingii mbinguni na mikorogo. Uingii mbinguni na wake wawili, mke mmoja, mume mmoja. Kama una wanawake wawili, sahau habari za ufalme wa Mungu. Kama umeolewa katika ndoa ya pili, mama kafukuzwa, mke halali kafukuzwa, wewe ukaja ukaolewa kwa sababu ya uzuri wako na makalio yako, sahau habari za mbinguni. Utaingia kabisa. Kama bado unaweka mikorogo, unazuiwa mikorogo, bado unaing'ang'ania, una wigi, una nywele bandia, unaambiwa habari za wokovu, unatafuta wachungaji wepesi, laini laini, wanaokuambia hakuna shida, kama una hela ya mikorogo tutakuchangia kanisani. Hayo makanisa yameoza, tokeni mkimbie huko. Allah, mshike jirani yako mbasi waga ulirewe mkeire. Sikiliza, kama viwango vya kwenda Amerika ni vigumu hivyo, mbinguni je? Unafikiri utaingia tu unacheza tu unaingia mbinguni, wewe unacheza unaingia mbinguni? Kuna kazi. Lazima uhakikishe umeacha vitu vyote, umekabidhi kabisa, umekaa kama alivyo Sara. Biblia inasema, nipe Biblia hapa, nifunulie kitabu cha Petro. Petro wa kwanza, nilisome tena ili andiko uweze kulielewa, labda nitapata nafasi ya kuokoa roho yako, hususan kwako unayeng'ang'ania mikorogo na kusuka nywele na makorokoro mengine hayo. Anasema hivi, tutaanza mstari wa 3. Amini ni sura ya 3, Petro wa kwanza kuanzia mstari wa 3. Kujipamba kwenu, tuseme wote, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo ya nje yasiyoharibika, yaani roho ya upole iliyo ya utulivu, iliyo na thamani kuu mbele za Bwana. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara. Allah. Hilo ndilo neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu alibadiliki. Mchungaji anaweza kubadilika, lakini neno alibadiliki. Amen. Hakuna mtu akufanya amendment kwenye Biblia kuongeza kipengele ama kuondoa. Neno limefungwa, liko fixed. Hakuna namna yote ya kulitangua. Kama mchungaji anakuambia weka wigi, hana mbingu, anakudanganya. Weka mikorogo, hana mbingu, anakudanganya. Lazima ulifate neno. Anasema msijipambe hivyo. Kujipamba kwenu kuwe kama Sara ambaye alivaa vizuri. Mavazi yako lazima yafiche uchi. Huwezi ukaonyesha matiti mtoto wa kike. Huwezi kuvaa suruali na chonga vi sehemu zako za siri. Alafu unavaa suruali imechonga hapa, imevimba huko mitaani. Shusha moto, unashusha moto gani? Itashusha mapepo Yesu.
Hebu mshike jirani yako mwambie we mguruso bujumbe kugoba. Haleluya. Haleluya. Lazima ubadilike. Mtoto wa kike ukisema nimeokoka, watu waone wokovu wako. Leo makanisa yameharibu wokovu kwa sababu anasema hakuna shida. Eti mmoja namsikia anasema yuko sijui Misenyi huko sijui yuko wapi. Anasema unajua wanawake inabidi mjipambe, mfanane na mataifa, muonekane wazuri. Ukivaa nguo ndefu unakuwa unaonekana umechoka, umechakaa. Kakwambia nani? Mbele za Mungu mwanamke aliyevaa kistaarabu kama mke wangu, simama hapa, unaona hivi, mbele za Mungu yuko safi kabisa. Mbele za wengine anaweza kuonekana hafai, mbele za shetani anamchukia sana huyu, lakini Mungu anampenda sana. Amen. Kwa hiyo usifikiri wigi ndio inakufanya kuwa mzuri. Mikorogo inakufanya kuwa mzuri. Unakuwa mzuri kwa shetani. Na ndio maana keti tu. Na ndio maana wanaokuona mzuri ni makahaba wa barabarani. Hao ndio wanaona umependeza. Angalia ukipendeza unavaa uchi, unachukua mapaja yako uchi, umepaka mafuta ya mandazi yanang'aa, ndio vijana wanasema umependeza. Lakini mbele za Mungu umechukiza. Umechukiza kabisa, ni uchafu. Vaa nguo zinazoficha uchi. Waangalie timu yangu ambayo natembea nayo hapo. Wote hawa kama unavyoona. Hata wakikutolea nywele ni za asili. Amen. Wako kama walivyo. Hebu toeni hizo vitambaa. Toa vitambaa. Toa vitambaa. Hebu njooni mjipange kidogo, muingie kwenye video kidogo. Inawezekana wengine tunawahubiri hawaoni. Njoo mbele kidogo hapo. Njoo mbele kidogo hapo. Yes, simama hapo. Haya. Na nyinyi mnaangalia kwa YouTube, muwe hivi. Nywele zao ni za asili. Wanawake wazuri kabisa. Mbele za Mungu hawa anawathamini. Ndio maana shetani hawezi akawachezea hawa. Lakini wewe mwenye mawigi na makorokoro kichwani, mbele za Mungu hakutaki kabisa. Anaona umevaa uchafu. Amen. Mshike jirani yako mwambie iwe mkazi ubujumbo mkugopa chonka. Twende twende. Wagaulira. Yanakuelea hayo? Yanakuelea hayo? Wanabaki kwa asili yao. Shetani ndio anatudanganya kwamba tumependeza. Hamjapendeza mbele za Mungu. Mbele za Mungu anawaona mko wachafu kabisa, kwa sababu vitu hivyo akutumba navyo. Mungu alipotuumba alitoboa matundu ya macho, ya pua, ya uzazi, kila mahali alitoboa matundu. Akaturuhusu tutende duniani. Leo umefika duniani, umeongeza matundu yako, umeyatoa wapi? Matundu ya kwenye masikio Mungu akukumba nayo. Matundu ya kwenye pua, wengine mpaka kwenye vitovu, Mungu akukumba nayo, umeyatoa wapi? Mungu alipoumba wanyama wote aliwapa nywele, mavazi, wanazaliwa nayo. Vitu vya Mungu unazaliwa navyo vya asili. Mtaona mnyama anazaliwa na manyoya na viatu na kila kitu. Anazaliwa mbuzi na viatu na manyoya na kofia na kila kitu anazaliwa nacho. Haleluya. Hakuna anachoongeza mpaka anakufa. Mwanadamu ataongeza vitu vingi sana kwenye mwili wake, atatoboa hapa, atakata hapa, ataweka vitu vingine vya bandia kichwani, ataweka kwenye mikono, kwenye masikio, kwenye makalio, kwenye moyo, vitu vya bandia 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 kila mahali. Tuvitoe, tukae kama Yesu alivyotuumba. Tafuteni makanisa yanayohubiri kweli kama hii, mkae hapo. Kama makanisa mchungaji anashindwa kukemea dhambi, anawaambia hakuna shida, anaogopa kwa sababu anatafuta hela, mwacheni. Wachungaji leo wanatafuta hela, hawezi kumkemea mtu mwenye wigi. Hawezi. Anaogopa kwamba nikimkemea nitakosa hela. Tafuteni roho za watu na sio pesa. Pesa itakufuata ikiwa unahubiri kweli.
Na ukisema uongo fedha itakukimbia, utakuwa mhitaji miaka yako yote. Bwana atusaidie. Sema amina kubwa. Wangapi wanaenjoy mahubiri haya, wanayapenda? Haleluya. Makofi tena na vigelegele mbele za Bwana. Ukiwa na wanawake wawili uendi mbinguni. Ukiolewa kwenye ndoa ya mtu uendi mbinguni. Huo ndio ujumbe wangu. Mshike jirani yako muulize, wewe unabasheja babanga hiyo? Oina bakazi bangai. Uli mu kanisa mbakweta mzee wa kanisa chonko bakazi babiri. Nooye kwaya oina bashaija ufiki mbinguni. Badilika leo. Amend your way. Badilisha kabisa mwenendo wako na tabia ili umuone Yesu katika jina la Yesu.